Pilika zimerejea kama kawaida, lakini pakiwa na hali ya utulivu, huku katika maeneo mengine pakiwa pamefungwa kabisa, hapajafunguliwa. Na zoezi la uokoaji linaendelea baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuongeza saa 24 nyingine kwa ajili ya kuwakomboa wale ambao wako chini na wanawasiliana na walioko juu.
Hayo yakiwa yanaendelea, wataalamu wa masuala ya ujenzi nao wanaibuka kutoa mapendekezo yao, wakati huu ambapo timu ya uchunguzi imejipanga kufuatilia ujenzi wa majengo ya Kariakoo. Ushauri wao kuhusu mwarobaini wa kudhibiti viwango vya ubora ni uwepo wa sheria ya majengo.
Nchi yetu haina sheria ya majengo mpaka sasa. Kumekuwa na juhudi za kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria ya majengo, Building Act. Building Act ni muhimu sana kwa sababu yenyewe sasa itaweka vigezo vya usalama kwamba unatakiwa ufuate vigezo gani ili kupata usalama hapa, na usipofuata ina maana unakuwa umevunja sheria, kwa sababu kuna sheria sasa inaweka vigezo vya hata procedure ya namna ya kujenga.
Tukiwa hapa Kariakoo, baadhi ya wakazi katika eneo hilo wanadokeza uwepo wa jengo ambalo linawapa hofu na wasiwasi, wakiomba mamlaka husika kulifuatilia.
Nimeishi miaka nyingi sana. Sasa hii ilichotokea hapa, mimi mwenyewe naona wasiwasi hapa na familia yangu, kuna wapangaji, kuna wafanyakazi.
Ukiangalia hapa kuna mtu ambaye anajenga gorofa, sio anajenga nini, Mungu ndiye anajua. Ujenzi wake umeniathiri mimi. Kila anavyoendelea kujenga na kuta zangu zinazidi kupasuka. Tuliposimama hapa pametitia. Ukipiga kamera yako chini, yaani muda wote naweza tukaingia ndani ya ardhi. Naomba sana serikali, hasa serikali kuu, nina imani nayo.
Lakini wakandarasi wanasema nini kuhusu hali hii?
Kuna CRB, Contractor Registration Board, ambao kazi yao ni kusimamia makandarasi wanaojenga. Ili ajenge pale lazima asajili kule, waone anafaa kufanya ile kazi. Kwa hiyo wanamfahamu mkandarasi. Kuna ERB ambao hawa wanasajili mainjinia, mainjinia ndiye wanafanya design ya namna gani jengo litahimili katika eneo lile. Kwa hiyo sasa, je, mainjinia wametumika? Kwa hiyo ERB na haki inatakiwa ijue kwamba mainjinia waliotumika ni wale ambao inawatambua na wana ujuzi unaofaa.
Mpaka sasa timu iliyoundwa kuchunguza majengo yote katika eneo la Kariakoo inajipanga kuanza kazi, na ripoti hiyo inatarajiwa kukabidhiwa kwa serikali ili kuanza kufanyiwa kazi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.